Kutaka kufanya jambo au kufanya maamuzi, ataheshimu mtawala wake ambaye ni mwanamume. Si ni sawa? Mama, mtu amekuja kwako, mamake fulani, nilikuwa naomba hii wilbaro yenu. Kama wewe ni mama unayeelewa heshima ya nyumba na ndoa, utamwambia ngoja kidogo, utaingia ndani umwambie mzee wako ama mume wako fulani anaomba wilbaro, ndio rudi umwambie chukua. Umeheshimu protocol. Lakini kama una uamuzi moja kwa moja, wewe utakuwa ni mtawala na hiyo nyumba itaanza kugongana.
Haya, shuka chini kidogo, shuka chini kidogo. Wewe shuka, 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 shuka. Tunashuka chini. Wewe shuka, wewe shuka. Haya, panda, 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 panda. Hapo, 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 hapo.
Aya, tosha, tosha kwa jina la Yesu. Nataka nitie watu wivu. Mama Pastor, njoo tupige picha. Njoo tupige picha. Tupige picha. Haleluya. Haya, cameraman, kama una mke shauri yako. Amina. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Haya, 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 haya. Salimia ndugu yako, salimia ndugu yako. Salimia ndugu yako, salimia ndugu yako. Mama Pauline, chukua kipaza sauti uombee neno na Yesu atakubariki.
Baba wa mbinguni uishi na kutawala, tuko mbele zako masaa haya.
Ndio.
Tunakushukuru Baba kwa vipindi vyote ambavyo Baba umetuwezesha.
Yes.
Tunasema asante Baba.
Asante.
Asante Baba hata kwa masaa haya tunapoingia Baba kupokea kutoka kwako.
Yes.
Tunaomba Baba ukajidhihirishe wewe mwenyewe kwa kila mmoja Baba, ukimfungua katika hali anayopitia Baba.
Ndio. Yes. Ndio.
Pitia kwa neno lako Baba likapate kutuosha na kututakasa katika jina lako Yesu Kristo.
Yes.
Wacha Baba mtumishi wako kamtumie vyema vile wewe mwenyewe utakavyopendezwa.
Yes.
Na Baba ukabaki kutukuka na sifa na utukufu zikurudie Baba.
Ndio. Yes. Ndio.
Njama zote za mwovu shetani zitakazoinuliwa kinyume nawe kupitia kwa neno hili Baba, tunazikataa na kuzisambaratisha katika jina lako Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Ndio. Da.
Baba, chukua nafasi ya kwanza, ukatawale Baba ndani ya nafsi zetu, ndani ya roho zetu, ndani ya miili zetu Baba, ukabaki kutukuka, maana unastahili.
Yes. Tawala. Ndio.
Na ni kwako Baba tunaomba na hata kuamini.
Yes. Amina. Makofi kwa Yesu. Pata mahali. Pata tu mahali ukae, pata mahali ukae. Leo ningependa utoe kalamu yako na Biblia yako, kaa tayari tutembee pamoja. Ninaenda kuzungumzia wanawake. Ukinisikiza vizuri utaelewa. Mwanamke wanasema ni kiumbe dhaifu. Mwanamke wanasema ni msaidizi. Mwanamke wanasema ni yule wa kuzaa na kulea. Lakini leo nataka nikwambie umuhimu wa mwanamke katika maisha yetu ya kawaida na hata ya ndoa. Kuna wanaume wanaishi na wake zao kana kwamba waliwaleta ili wawabembeleze, lakini wasiwaheshimu. Leo nataka nikupe picha moja kwa ajili ya mwanamke tu. Mwanamume yoyote hata awe na mali kiasi gani, hata awe na mali kiasi gani, akikosa mwanamke wa kumanage mali hiyo yake atasambaratika.
Vitu vyote vitakwenda. Lakini leo nisikize tu, ikiwa unaweza toka ukaenda kazini ukarudi saa 1 jioni ukakuta taa inawaka na moto umewashwa, sema haleluya, sema haleluya. Wengine wanajifungulia wenyewe na washashiba kidheri mahotelini. Kidheri anashuta mpaka asubuhi. Afadhali hata angekula nyama alale vizuri. Umepiga kidheri hata akijaiva vizuri, amwaga mishuzi, majirani wanalia. Makofi kwa Yesu. Mwanamke ni kiumbe muhimu. Leo ninasifu mwanamke. Leo nimekuwa mzee tuti leo, lakini hakuna shida, ninapendeza namna hiyo, si ni sawa? Nataka nizungumzie jambo nikisema, je, mwanamke anaweza kuwa kiongozi? Je, mwanamke anaweza kuwa na cheo? Je, mwanamke anaweza kuhubiri hapa kanisani? Kuna kasumba ilikuwepo kwamba wanawake hawafai na hata kusimama madhabahuni haifai, wao hawana maana kabisa. Mimi hiyo naikataa leo. Mwanamke ni kiumbe muhimu sana, very important. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Mama, jivunie leo, jivunie leo mama, makofi. Mwanzo, sijaanza kuhubiri, nasema tu Mwanzo 2:18 inasema, Mungu akasema, huyu mtu nimfanyie msaidizi ambaye anafanana na yeye. Yaani Mungu aliangalia akaona huyu mwanamume nimfanyie msaidizi. Usaidizi ule ni mwingi sana, nikiupanua hata wewe unaelewa ni mwingi sana. Mwanzo 3:16 ikampa mwanamume nafasi ya kwamba wewe mwanamume utamtawala mwanamke. Sasa utawala utabaki kwa mwanamume, lakini mwanamke atabaki kuwa kiongozi na pia atakuwa na cheo katika maisha ya mwanamume yoyote. Wanasema wazungu, behind every successful man there is a woman. Ukiangalia maisha ya duniani, Ruto ni rais, lakini chini yake kuna viongozi, si ni sawa? Kwa hiyo Ruto atakuwa mtawala, walio chini yake wataitwa viongozi. Ukiangalia utawala wa Kristo, Kristo ni mtawala, kanisa itabaki kuwa na uongozi wake Yesu Kristo, si ni sawa? Kwa hiyo leo nazungumzia mwanamke. Je, mwanamke anaweza kuwa kiongozi kanisani? Mwanamke anaweza kuwa kiongozi mahali popote. Mwanamke anaweza kuhubiri mbele za watu. Nikiendelea nasema hivi, mwanamume ndiyo mwanamke awe msaidizi wake, ni kwamba msaidizi anaweza kufanya kile wewe unaweza kufanya wakati wewe haupo. Sijui kama unanielewa. Tuko na vice president, makamu wa rais. Wakati rais hayuko, anaweza fanya yale mambo rais huwa anafanya, si ni sawa? Mwanamke wakati mumewe hayuko, anaweza kufanya yale mambo mumewe huwa anafanya. Kama ni kwa nyumba anaweza kufanya, kama ni kuadhibu watoto, ni kuwalea vizuri, anaweza kufanya. Kwa hiyo msaidizi hajadharauliwa, bali msaidizi ana cheo sawa na mtawala, lakini kwa heshima yao wote wawili. Makofi kwa Yesu. Ndiposa twende kwa njia ya sawa. Sasa tuko katika mtazamo wa Roho. Yoeli 2:28 tumeanza sasa, nisomee. Kwa sababu Roho Mtakatifu alimwagwa kwa kila mmoja mwenye mwili, akiwemo mwanamke pia alimwagiwa Roho. Lakini kuna neno utawala pale juu, ambapo mwanamke atabaki kuwa mtawala, mwanamume atabaki kuwa mtawala, Vyeo vilivyo chini ya mtawala wake. Soma mtumishi, soma.
Kitabu ni Yoeli 2 mstari ni wa 28.
Ehe, ndiyo.
Inasema, hata itakuwa
Ehe, hata itakuwa
baada ya hayo
baada ya hayo
kwamba nitamimina roho yangu
kwamba nitamimina roho yangu
juu ya wote wenye mwili,
juu ya wote wenye mwili.
na wana wenu.
Tosha tu. Hata itakuwa baada ya hayo, yaani haya mambo yalikuwa bado ndiyo yatatendeka baadaye. Nitamimina roho yangu kwa wote wenye mwili. Hata mwanamke naye alimiminiwa roho, hata mwanamume naye alimiminiwa roho, lakini kuna protokoli ya utawala na uongozi. Sasa mwanamume atakuwa kiongozi ama mtawala, lakini mwanamke atakuwa chini yake na atatawala. Nawapa mfano mzuri tu ya kwamba anayetuongoza na kututawala sote ni Yesu Kristo, lakini sisi ni kanisa, na ndani ya kanisa tuko na uongozi na vyeo katika kusanyiko, si sawa? Kwa hiyo mbali na kwamba tuko na mtawala Yesu Kristo anayetupokeza yale tunayotenda, chini yake tuko na uwezo wa uongozi katika kusanyiko ama katika utakatifu wa Kristo. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo hata mwanamke naye alijazwa na Roho, si sawa? Naye anaweza kutumika mahali popote, kwa sababu naye pia amemwagiwa Roho Mtakatifu. Kwa kizingiti ya Mwanzo 2:18 kwamba yeye ni msaidizi, si mtawala, yeye ni msaidizi, lakini anaweza kutumika mahali popote. Nimewapa mfano mzuri, wakati anayetawala hayupo, mdogo wake anaweza kutawala. Kwa mfano, ukienda kwa chifu umkute hayupo, unaweza enda kwa chifu mdogo na akakusainia barua yako na ukasonga mbele, si ni sawa? Kwa hiyo kuna heshima tu pale Yesu aliweka kati ya hawa watu wawili. Ndiposa anasema hivi, wakati mwanamume yupo, mwanamke hawezi kuwa kimbelembele cha kutaka kufanya jambo au kufanya maamuzi, ataheshimu mtawala wake ambaye ni mwanamume, si ni sawa? Mama, mtu amekuja kwako, mamake fulani, nilikuwa naomba hii wilbaro yenu. Kama wewe ni mama unayeelewa heshima ya nyumba na ndoa, utamwambia ngoja kidogo, utaingia ndani umwambie mzee wako ama mume wako fulani anaomba wilbaro, ndio urudi umwambie chukua. Umeheshimu protocol. Lakini kama una uamuzi moja kwa moja, wewe utakuwa ni mtawala na hiyo nyumba itaanza kugongana, kwa sababu atakuuliza wilbaro iko wapi? Ah, mama fulani alichukua jana, mbona hukuniambia? Unaona kugongana kunaingia. Lakini kama yule mume hayupo, amesafiri, una uwezo wa kupeana wilbaro hata bila kuuliza mtu, utakuja kumweleza baadaye. Hiyo ndiyo protocol ambayo tuko nayo kati ya mke na mume. Mwanamke ni kiumbe muhimu sana, na ndoa yoyote mwanamke akishika position yake, hiyo nyumba itasimama vizuri bila mafarakano. Makofi kwa Yesu. Andiko hili linathibitishwa kwa Matendo ya Mitume 2:15. Atamimina Roho. Atafanya nini? Atamimina Roho kwa kila mmoja mwenye mwili, wanawake. Tena imesema wanawake kwa wanaume. Lakini tusisahau kwamba huyu mwanamke kuja kwake kumeandikwa kwamba nitakuletea msaidizi. Hapa ndipo tunataka tuelewe. Naye mwanamume akaambiwa, wewe utamtawala mke wako. Mwanzo 2:18 na Mwanzo 3:16. Tukizingatia haya hatutagongana. Kila mmoja atacheza pati yake vizuri ndani ya Kristo. Nasema, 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 Hakuna. Nafikiri hapo umenielewa vizuri, si ni sawa? Tunasonga vizuri. Ukielewa kwamba msaidizi anaweza fanya kile ambacho mtawala anaweza fanya wakati mtawala hayupo, hapo inaruhusiwa kabisa. Lakini kama mtawala yupo, basi mtawala atachukua nafasi yake, lakini mwanamke hadharauliwi. Maana tukiangalia zaidi, yeye ndiye anayebeba mimba, yeye ndiye anayezaa. Hata hao wanaume wanazaliwa kupitia kwa mwanamke. Hii imekuwa kasumba toka zamani, na wengi wakasema kwa Agano Jipya Yesu hakutambua wanawake, maana alikuwa anahesabu wanaume peke yake. Alipolisha watu 5,000, watu walisema alilisha wanaume peke yake, lakini yule mwanamke alikuwa anahesabiwa kwa kichwa cha mumewe, maana yuko na utukufu wa mumewe juu yake. Sasa haina haja ya kuhesabu wawili, bali wamekuwa mmoja. Hata andiko linasema si wawili tena, bali wamekuwa mmoja. Sasa uelewe leo, ndiyo maana wanawake hawakuhesabiwa moja kwa moja kwa Agano Jipya na Yesu, ni kwa sababu mke na mume wamekuwa mwili na wamekuwa kitu. Kwa hiyo haina haja wahesabiwe kuwa ni wawili. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Lakini kumekuwa na siasa, na hii siasa imekuwepo sana kwa watumishi ambao wamebobea. Wengine ni wa dini, wengine ni wa wokovu, wengine ni hata haeleweki ni wa wapi, wengine ni vipi. Wanasema mwanamke hafai kuhudumu katika madhabahu. Na sisi wachungaji tukimchukua mwanamke tumwambie utasimamia kitengo fulani, wanasema mwanamke hafai kupewa cheo katika nyumba ya Bwana. Hivi nikuulize mfano tu, kama mwanamke ndiyo mfano wa kanisa, wewe mwanamke umekaa hapo, mfano wako wewe ni kanisa, itakuwaje huwezi kutumika mbele za watu na wewe ndio mfano wa kanisa? Maana tunasema mwanamke anafananishwa na nani? Na kanisa. Sasa uje hapa hata kusimama na kuhudumu hauwezi, na wewe ndio mfano wa kanisa. Yesu aliposema sisi wanadamu ndio mfano wa kanisa, alimaanisha tutatumika ndani ya hekalu, tutatumika ndani ya kanisa. Kwa hiyo mwanamke kama amefananishwa na bibi harusi na ni kanisa, wapendwa, amejazwa na Roho na anaweza tumika. Makofi kwa Yesu. Ninataka tuende pia na kuelewa maandiko. Wapendwa, kuna watu wameharibu mambo mengi. Mimi najaribu tu kuongea yale Yesu ananifunulia, lakini kuna watu wameharibu mambo mengi. Kuna mtu anakwambia mke wangu mimi hawezi kusimama kwa madhabahu, hiyo ni dhambi. Kuna mahali hajaelewa na hataki kuelewa, lakini akitaka kuelewa ataelewa. Kama mwanamke ndiyo kanisa, kwa nini asitumike kanisani? Yeye ndiyo mfano wa kanisa, kwa nini asitumike kanisani? Kuna dhambi gani yeye kutumika kanisani? Kuna dhambi gani yeye kuwa na cheo kanisani? Hakuna dhambi, maana mwanamke ndiye mfano wa kanisa. Ufunuo 19 nafikiri mstari 8 hivi inasema, biharusi aliyetayarishwa mkewe Yesu. Hebu soma Ufunuo 19. Inasema hivyo, wacha nifike, lakini najua inasema hivyo. Ufunuo 19 8 hivi, 8 hivi, 7, 7. Anza 7. Ufunuo 19. Huyu ni mwanamke anatajwa.
Ufunuo mlango wa 19 mstari wa 7. Nasema, na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake,
Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake,
kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja,
kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja,
na mkewe amejiweka tayari.
Na mkewe amejiweka tayari. Keti tu. Mkewe huyu mwanakondoo ni nani?
Mkewe huyu mwanakondoo ni kanisa takatifu lisilo na mawaa. Hebu enda 8 tafadhali. Kuna kitu hapo 8. Naye ehe
Mstari wa 8. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
ehe ehe ehe, ni matendo ya haki ya watakatifu. Tukienda kwa kwamba kanisa ni mwanadamu kama vile Yesu alivyosema sisi wote ni kanisa. Sasa ikiwa sisi ni kanisa, si lazima tutumike ndio tupate haki ya utukufu, ikiwemo mwanamke ndani yake atumike ndio aitwe bibi harusi. Bibi harusi si mwanamke unayefikiria. Bibi harusi huyu ni wote waliotenda mema kwa matendo yao na ni watakatifu. Huu ni mfano Yesu anatumia kwamba mwanamke ndiyo kanisa. Sasa leo hii mwanamke wa maumbile asikubaliwe kutumika hapa mbele kwa sababu ni dhambi. Hiyo dhambi itatoka wapi kama Yesu anajua kanisa ni mtu ambaye ametenda haki, na hata awe mwanamke awe mwanamume, haki yake itasimama naye. Ila alikwisha peana msingi ya kwamba mwanamume ni mtawala. Makofi kwa Yesu. Wazee, msifungie wake zenu. Wewe ukifika kanisani usisimame kwa madhabahu. Wewe ukifika kanisani mchungaji akikuchangua cheo fulani, wacha. Kwa sababu nyinyi wanawake mmeambiwa mkae nyumbani, mfai mkae nyumbani. Paulo anasema hata yeye ana udhaifu, amewekewa udhaifu wake ambapo aliomba uondolewe na haukuondolewa. Paulo hakuwa mdhaifu, si alikuwa mdhaifu? Maana udhaifu haukuondolewa. Pigia Yesu makofi mazuri. Ningependa kugusia wanawake tu wawili watatu, alafu niende kwa jambo fulani, alafu kuna kitu nataka nimalizie nayo, si sawa? Ukiangalia Warumi 16 anza 1, hapo kuna mwanamke aliyetumika kama mtumishi. Soma Warumi 16:1. Wewe mama usijidharau katika kusanyiko. Ningependa unapotumika hapa, ondoa mawazo kwamba mimi ni mwanamke. Hapana, unaweza na inawezekana, na kuna watangulizi wako waliokwisha tenda kama wewe. Twende mtumishi. 16:1.
Warumi 16:1.
Ehe.
Na mkabidhi kwenu Fibi
Na mkabidhi kwenu Fibi
ndugu yetu aliye mhudumu
ndugu yetu aliye mhudumu
wa kanisa lililoko Kenkrea.
wa kanisa lililoko Kenkrea. Twende.
2, kwamba mpokee katika Bwana
Ehe. Kwamba mumpokee katika Bwana
kama iwapasavyo watakatifu,
kama iwapasavyo watakatifu,
mkamsaidie katika neno lolote
mkamsaidie katika neno lolote atakalohitaji kwenu, kwa sababu yeye naye
atakalohitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi,
amekuwa msaidizi wa watu wengi,
akanisaidia mimi pia.
akanisaidia mimi pia. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani Fibi ni nani? Fibi ni nani? Fibi ni nani? Yaani kabla Fibi hajafika kule anakoenda, Paulo ameandika waraka, mpokeeni huyo Fibi na mumkaribishe kama watakatifu wengine, maana amekuwa mhudumu pamoja nami kama msaidizi katika kanisa la Kenkrea. Fibi ni mwanamke na ni mhudumu katika kanisa, anafanya kazi za kanisa, ana cheo ndani ya kanisa, hata inaweza kuwa ni mchungaji ndani ya kanisa. Huyo Fibi aliyetajwa. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Kama Fibi ni mhudumu, kuna watu walikuwa wanasema huduma ni nyingi kanisani, anaweza kuwa anafagia choo ama anaosha vyombo. Hizo ni siasa za imani. Ukishaambiwa wewe ni mhudumu, na hudumu mahali popote, sio ulete siasa kwa vile Fibi ni mhudumu na ni mwanamke, huyu anaweza kuwa anafagia choo ama anaosha vyombo ama anapikia wazee chai, lakini kwa upande huu mwingine hakuna.
Kitu kama hiyo. Huduma ni yoyote ndani ya kusanyiko. Sasa bibi ni mwanamke na anahudumu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nikinukuu Matendo 18 ukianza 1 mpaka 4, kuna Priska na Akila. Priska na Akila pale. Priska ni mwanamke, Akila ni mumewe. Wanahudumu pamoja. Hata kwa Warumi 16 mstari wa 4 hapo imemtaja Priska na Akila, wako hapo wametajwa. Hii inamaanisha nini ndio Priska atajwe na Akila? Inamaanisha ya kwamba mwanamke anapohudumu ni vizuri kuwa na mwanamume nyuma yake anayempa ushauri mzuri katika huduma. Kuna mwanamume amesimama nyuma yake, si sawa? Kama hana mwanamume wa mwili, basi ana mwanamume Yesu Kristo nyuma ya anamuongoza ili atende kazi za Yesu vizuri. Mwanamke yeyote atakayefaulu katika huduma mahali popote kwa kazi ya Yesu awe na mtu. Nikisema awe na mtu mwanamume nyuma yake, ninamaanisha nini? Hata mwanamke anaweza kuwa hana mume na akatumika kwa msingi ya kwamba kuna babake, kuna ndugu yake, kuna mjomba wake ambaye anamsaidia kwa ushauri kwa wakati huo, akingojea kuingia kwa ndoa ama akiingia kwa ndoa nyingine. Si sawa? Babake ni mwanamume, anaweza kuwa mshauri wake. Ndugu yake ni mwanamume, anaweza kuwa mshauri wake. Yaani nyuma yake kuna mtu anayeweza kumpa mawaidha. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri, makofi kwa Yesu. Inapendeza wamama kutumika, inapendeza wamama kuwa na vyeo katika kusanyiko, maana mfano wao ndio umetumika kuwa kanisa takatifu la Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini ndiyo tuwe na mtafaruku kama huu na ndiyo tuwe na kutokuelewana kama huku. Kuna jambo Paulo aliongea, lakini wengi hawakulielewa, wakalichukua juu juu. Paulo alisema wanawake wakiwa na jambo na wakae nyumbani, na wakiwa na swali waulize waume zao. Tutasoma hilo andiko sasa hivi, na ningependa leo uwe makini, usiruke kama vile chura alivyorukia mafuta. Sikiza tu kwa makini hilo andiko. Soma Wakorintho wa kwanza 14 anzia 26. Hapo ndio tutaipata vizuri. Paulo anaongea nini na kwa wakati gani na kwa watu gani? Kwa sababu kuna wakati Paulo alikuwa anaenda mahali, huo ujumbe kwa saa hiyo ni ya watu hao walio hapo. Kuna wakati Paulo alikuwa anasafiri akipeleka ujumbe kwa watu walio pale na tabia zao walizo nazo mahali pale. Hebu twende mtumishi, soma kwa ufasaha. Ningependa twende kwa ufasaha. Twende mtumishi.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 26 nasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mtu ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri.
Ehe. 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 Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ana lugha, ana tafsiri, mambo yote
Mambo yote na yatendeke kwa kusudi
na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
la kujenga.
Twende mtumishi.
27.
Ehe.
Kama mtu akinena kwa lugha,
Kama mtu akinena kwa lugha,
wanene wawili au watatu,
wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, sio kwa mtafaruku jamani.
si zaidi, tena zamu kwa zamu,
Huyu aongee, akimaliza huyu mwingine aongee, zamu kwa zamu,
na mmoja afasiri.
Na mmoja awe ni mfasiri. Ehe, ndiyo.
28. Lakini
Lakini
asipokuwapo mwenye kufasiri,
asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa,
na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake,
aseme na nafsi yake tena na Mungu.
tena na Mungu.
Yule wa kutoa unabii au Yule wa kunena kwa lugha, kama hakuna mtafsiri, yeye anyamaze kimya, aongee na Baba. Aongee na nani? Baba, na nafsi yake tu. Ehe.
29.
Ndiyo.
Na manabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue.
Na manabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue. Ndiyo.
30.
Ndiyo.
Lakini mwingine aliyeketi
Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze.
kifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze. 31.
Ndiyo.
Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja,
Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja,
ili wote wapate kujifunza
ili wote wapate kujifunza
na wote wafarijiwe.
na wote wafarijiwe. Twende mtumishi.
32. Na roho za manabii huwatii manabii.
Na roho za manabii huwatii manabii.
33.
Ndiyo.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani.
Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Tulia kidogo. Paulo ameanza kueleza taratibu kwa watu wa Korintho ya kwamba lolote linalonenwa niliwe na kusudi la kujenga, na kama kuna wanenao kwa lugha wanene kwa zamu mmoja mmoja, na kuwe na mfasiri. Na kama hakuna mfasiri wa hiyo lugha, huyo wa kunena na lugha anyamaze, anene na nafsi yake na Mungu peke yake. Na nabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue. Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze. Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu. Paulo anapeana taratibu kwa vituko alivyoona Korintho. Aliingia kanisani akakuta vituko, mwingine analia huku, mwingine anashuta huku, mwingine anapiga kelele kule, mwingine huku. Paulo akasema hii si taratibu. Mungu wetu si Mungu wa machafuko. Kama ni kunena, tukinena sote kwa pamoja, si tutakuwa walevi? Hata kuna andiko lingine amesema tutatofautishwa vipi na walevi? Maana mtu akija atasema wale wote ni walevi. Lakini kuwe na taratibu ya mambo haya yote kutendeka kwa kujenga jina la Bwana. Ndipo Paulo anawaambia Wakorintho, hivi vituko vyenu acheni. Mungu apendezwi na mambo yasiyoeleweka. Fanyeni hivi na hivi na hivi. Ndipo anawaambia sasa watu wa Korintho, kwa vile aliona vituko hivi vingi vilikuwa na wanawake, anawaambia sasa watu wa Korintho, soma 34. So,
34. Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
wanawake na wanyamaze katika kanisa, kwa maana hawaruhusiwi kunena, bali watii,
kwa maana hawaruhusiwi kunena, bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo.
kama vile inenavyo Torati nayo.
35. Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana
na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Shika hilo neno, ni aibu. Aibu gani hii? Ni aibu wanawake kunena kanisani. Ni aibu kwa sababu ya vituko ambavyo Paulo aliviona wakati ule. Ndipo Paulo anawaambia watu wa Korintho na wamama wa Korintho ya kwamba ni afadhali basi mtu akiwa na jambo amuulize mumewe kuliko kuleta mtafaruku ndani ya kusanyiko. Mambo imekuwa kama ndani ya kanisa ni soko, huyu anapiga kelele huku, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Paulo sasa anawaweka katika njia ya utakatifu. Aliposema hivyo hakumaanisha kwamba wamama wasitumike kanisani, na pia aliwaambia hivyo kina nani? Wanawake waliokuwa Korintho. Alipoenda Efeso alisema mengine tofauti na hayo. Alipoenda Kolosai alisema mengine tofauti na hayo. Na hata ukiangalia 2 unaona, ama ukianza Ufunuo 1 tu, kila kanisa limepewa mambo yake. Efeso limepewa, Sardi imepewa. Yani anazungumzia kanisa na taratibu zake kwa wakati huo, si ni sawa? Kwa hiyo Paulo hakumaanisha wanawake wasihudumu, bali ile michafuko ikiachwa wanawake watatumika tu vile inavyotakikana. Lakini wengine wetu tukasema ya kwamba kwa andiko hilo la Wakorintho basi mwanamke hafai kutumika. Swali langu ni je, Warumi 16 inapompa Fibi nafasi ya kuhudumu alikuwa ameitoa wapi? Maana Fibi alikuwa mhudumu, Priska alikuwa mhudumu, lakini Paulo anaongelea vituko alivyoviona katika makanisa ya Korintho, hivyo vituko viachwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo tukienda na kuelewa maandiko tutaelewa vizuri sana. Jana tulikuwa tukizungumzia jambo hapa kwa wazee, Mathayo 19:27 ambayo inasema mtu wa Paulo anamuuliza Yesu, ni Petro anamuuliza Yesu, sisi tulioacha vyote tukakufuata tutapata nini? Maana Yesu alisema mtu asiyeacha vyote hafai kuwa mwanafunzi wangu. Sasa Petro akauliza, sisi ambaye tumeacha vyote tutapata nini? Sasa swali ni je, hapa hivi vitu vyote vinavyoachwa ni vipi? Kwa sababu ukiacha kila kitu, kwa sababu andiko limesema tuache vyote, utakuja tuputupu hapa. Si umeacha nguo wewe? Wacha, sitaacha nguo. Utaacha kula, utaacha kila kitu. Lakini vitu ambavyo wanaambiwa tuache ni vile vitu ambavyo viko kinyume na Kristo. Ni kama unanielewa. Matendo ambayo ni kinyume na Kristo ndiyo tuache. Sio tuache kula, sio tuache kuvaa nguo, sio tuache nini, tuache kazi. Kuna mambo ambayo yako kinyume na Kristo. Kuna usherati, kuna uzinzi, kuna vita, kuna unafiki, kuna usuda. Hayo ndiyo Lakini tukisema tutaacha vyote, tutakuja tuputupu hapa. Tuache hata nguo basi. Tuache kuoga, usioge. Maana tumeambiwa tuache vyote. Lakini wewe mwenye hekima yako kumbuka ni tuache nini? Kama kitu kiko sawa kwa Kristo tutakiacha, kina shida gani? Jamani, tuelewe maandiko vizuri. Hapa ni watu wa Korintho walikuwa wanaonywa wabadilishe mienendo yao, maana walikuwa na vituko katika kusanyiko. Yule anapiga kelele kule, yule anapiga ngoma, yule anapiga keyboard, yule anaimba, yule anatoa nabii, yule ananena kwa lugha. Paulo akasema hapana, huu ni mchafuko huu, haifai. Na wengi wao walikuwa ni wamama. Ndipo Paulo akapeana taratibu kwamba kama itakuwa hivi, afadhali wamama mkae nyumbani. Ni sawa? Mkae nyumbani muongojee, alafu baadaye muulize waume zenu maswali nyumbani. Mwanamume atakueleza vizuri. Ufunuo wa Roho ni kwamba kukaa nyumbani ni kunyamaza kimya. Nyumba inasimamia nini? Imani. Wakati umeona vituko vinaendelea, wewe nao usiinuke na vituko vyako, nyamaza kimya, alafu muulize mume wako. Mume wako sasa ni nani? Yesu. Kwa sote hapa kama kanisa, kama wanawake, kama kuna kitu naona hakiendi sawa, nyamaza kimya ndani ya nyumba yako, ndani ya imani yako. Si nyumba ni imani. Nyamaza kimya ndani ya imani, lakini kanisa ikiisha, piga magoti, muulize mume wako Yesu Kristo, hili jambo limetendeka hapa ni sawa? Naye Yesu ni mwaminifu, atakujibu. Makofi kwa Yesu. Wengi wa mama hata wao wenyewe wanaogopa kutumika, wanaogopa kuwa na vyeo. Kwa sababu gani? Kwa sababu andiko hilo limesema wanawake na wanyamaze kanisani, na wakitaka jambo wakaulize waume zao nyumbani. Je, kabla ya kuambiwa hivyo ni nini ilitangulia? Kulikuwa na mtafaruku, kulikuwa na michafuko. Ile michafuko ndiyo iondoke na kazi ya Bwana iendelee. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Kwa hiyo sote tulio hapa, mzee, usifungie mke wako kutumika.
Usifungie mke wako kuwa na cheo kanisani, bali mwache atumike, maana ni msaidizi wako na ni msaidizi wa kanisa na ni msaidizi wa kazi zote za Yesu Kristo. Makofi mazuri. Na ninataka sasa kugusia leo, sina mengi, nataka kugusia kidogo alafu niache nafasi. Leo tunataka kuulizana maswali, nitakuja na jambo alafu tutaulizana maswali. Wanawake toka mwanzo walikuwa na vyeo katika huduma kuanzia Agano la Kale. Nataka nikupe picha hiyo upate kunielewa. Haimaanishi kwamba wanaume peke yake ndio walikuwa wanatumika tangu Agano la Kale. Kuna wanawake walitumika vizuri sana katika Biblia hii. Ningependa tugusie moja mbili, wanawake wenye vyeo. Moja tu tukisoma Waamuzi 4:4 hatutasoma, nitaeleza tu. Tutaenda kwa Wafalme wa Pili 4:8 ndio itasomwa. Waamuzi 4:4, kuna dada anaitwa Debora, mkewe Lapidothi. Ana mume na mumewe ni mtawala kabisa, lakini Debora ndiye aliyekuwa mwamuzi. Debora ndiye anayeamua wana wa Israeli, na mume wake hana shida naye, ameketi anamsupport na hakumpinga, bali alimtia moyo na kumwombea. Alikuwa anaitwa Debora. Soma kidogo tu. Debora mkewe Lapidothi. Lapidothi ndio mume wake, na mwanamume wake hakuwa na shida. Watu wakija wako mbio, tunamtaji Debora, mume wake anawaambia ngojeni, Debora yuaja, sio na wasiwasi. Na waliishi namna hiyo. Soma mtumishi, soma.
Kitabu Waamuzi 4:4.
Ehe.
Basi Debora
Basi Debora nabii mke,
nabii mke, mkewe Lapidothi,
mkewe Lapidothi,
ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli
ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule.
wakati ule.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nikianza na maisha ya kawaida, mwanamke anaweza kuwa na cheo, anaweza kuwa kiongozi, anaweza kuwa uongozi huu wa dunia, anaweza kuwa nao, lakini nyuma yake kuwe kuna mtu anayemshauri kwa njia za sawa. Debora huyu alikuwa ni nabii mke na alikuwa mwamuzi wa wana wa Israeli. Ewe mama, jitie moyo. Wewe unaweza kuwa Debora wa leo. Unaweza kuja hapa mbele ukatuamulia jambo kwa hali ya juu sana, maana Yesu yuko ndani yako. Tunaweza kushindwa na jambo, ukawa Debora wa leo, ukasema kanisa tuende hivi, na kweli ikawa umetenda jambo jema. Huyu Debora mume wake hakumsumbua. Wazee wa leo, mke wako akiwa na cheo kanisani, muombee na kumpa nafasi ili kazi hiyo itimike, si kwa wema wako wala wa watu wote, bali ni kwa wema wa Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Mzee Lapidothi anatulia tu. Saa ingine mke wake anasafiri kwa ajili ya uamuzi, anaitwa hapa na pale, lakini mzee anamsapoti mke wake, na Debora akawa mwamuzi mzuri sana na akawa na cheo cha kuamua. Wanawake wanaweza kuwa na vyeo hata katika maisha ya kawaida. Mpendwa, usidharau kwamba mke wangu hawezi kuwa na cheo, mke wangu hawezi kuwa na hivi. Mtie moyo, maana Biblia inasema mwanamke anaweza kuwa na cheo. Makofi kwa Yesu. Cheo cha mwanamke cha kwanza ni pale ndani ya nyumba, ameshikilia jikoni vizuri, ni cheo hicho, anatawala pale, ni cheo chake. Ameshikilia nyumba vizuri. Ukija unakula, nguo zako zimefuliwa, watoto wamefanya homework. Ni uongozi wa mwanamke, ni kiongozi na ana cheo ndani ya hiyo nyumba. Leo mzee, jua mke wako ana cheo ndani ya nyumba yako. Wewe ni mtawala, lakini ana cheo. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ukijua hii utampenda mkeo. Wazee, mimi husema hivi, Huyo mwanamke ambaye unamuona hapo ndani ya nyumba anazunguka hivi, akizunguka hivi, akikuondokea wiki moja unaweza tokwa na machozi, kwa sababu yale uliyozoea yote utayaona.
Utayaona.
Cheo chake ama sehemu ya uongozi wake akikosekana, unatamani atarudi lini? Pigia Yesu makofi mazuri. Mwanamke ni kiumbe muhimu sana, muhimu sana, na ana cheo na anaweza kuwa na cheo. Pigia Yesu makofi mazuri. Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili 4:8. Wafalme wa pili 4:8. Wapendwa, ningependa tufundishane mambo haya vizuri leo. Wafalme wa pili 4:8, soma. Cheo, cheo kwa mwanamke, cheo. Nikizungumzia cheo nazungumzia heshima ya mwanamke. Mwanamke anafaa kuheshimiwa. Abebe mimba miezi 9, wewe umetulia tu. Anafaa kuheshimiwa. Ana cheo katika ufalme wako. Ana cheo katika, kama wewe mwanamume ni mfalme, mwanamke ana cheo ndani ya ufalme wako. Twende mtumishi.
Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8 nasema, hata ikawa siku moja
Ehe. Hata ikawa siku moja
Elisha alipokwenda Shunemu,
Elisha alipokwenda Shunemi,
na huko kulikuwa na mwanamke mmoja
na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo.
mwenye cheo.
Si ni wazi kwamba wanawake walikuwa na vyeo? Wanawake walikuwa na vyeo na walitawala sehemu yao, walitawala sehemu yao. Na wewe mama uliye hapa, tawala sehemu yako. Una uwezo wa kutawala, una uwezo wa kuongoza, una uwezo wa kuimba, una uwezo wa kuhubiri. Oh, mwanamke hafai. Mwanamke atasimamaje mbele za watu akiwa anahubiri? Hiyo ni kasumba mbaya. Mwanamke ndiye kanisa, na kama yeye ndiye kanisa, naambie watu kile Yesu amemfunulia. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Wanawake walikuwa na vyeo tu, na ni wengi sana. Wanawake wenye vyeo ni wengi sana. Kwa ajili ya muda tutawataja tu. Hebu chukua haya maandiko yatakusaidia. Tutawataja tu. Matendo ya Mitume 17, wachana na 14, rudi mstari wa 4.
Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 4.
Mstari wa 4,
Wengine miongoni mwao
Wengine miongoni mwao wakaamini,
wakaamini, wakashikamana na Paulo na Sila,
wakashikamana na Paulo na Sila na Wayunani waliomcha Mungu wengi sana, na wanawake wenye cheo si wachache.
na Wayunani waliomcha Mungu wengi sana, na wanawake wenye cheo si wachache.
Wanawake wenye cheo.
Yenye cheo.
Mwanamke anaweza kuwa kiongozi. Usisikie mwanamke fulani anaongoza kitu fulani, mwanamke fulani anafanya hivi, ukajiuliza maswali. Ni Biblia imesema wanawake wenye vyeo wengi wakaokoka. Huenda vyeo vyao vilikuwa vya dunia ama vyeo vyao vikawa vya Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu. Wapendwa, sisi wanaume wakati tumeoa ndiyo tuvumilie katika ile ndoa, huwa kuna mtu ana cheo cha kutusaidia tuvumilie kwa ile ndoa. Mwanamke hata kukupa tendo la ndoa ni cheo, maana bila yeye hakuna hiyo. Kwa hivyo yeye ana cheo cha, hata hicho ni cheo, ni cheo.
Cheo.
Akikosekana kwa hicho cheo, my friend, utahangaika na unaweza kutenda vituko. Kwa hiyo yeye ana cheo kuanzia ndani ya nyumba mpaka nje. Wazee tusapoti hawa wanawake ili wakiwa chini yetu wapate mwamvuli wetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Mhubiri 6:9.
Mhubiri mlango wa 6 mstari wa 9 nasema, heri kuona kwa macho
Ehe. Ehe. Heri kuona kwa macho
kuliko kutangatanga kwa tamaa.
kuliko kutangatanga kwa tamaa.
Hayo nayo ni ubatili,
Hayo Nayo ni ubatili. Makofi kwa Yesu.
Na kupuliza upepo.
Na kupuliza upepo. Heri kuona kwa macho kuliko kutangatanga kwa tamaa. Wakati uko katika ndoa na uko na mke wako utamuona kwa macho, lakini kama hayuko ama ukiachana naye utaanza kutangatanga. Kwa hiyo hiyo sehemu anayokusaidia usitangetange ni cheo chake, ameshikilia na amekushikilia wewe mwanamume, kwa sababu ukimuona yeye pale utatangatanga. Makofi kwa Yesu. Utatangatanga. Na leo nimewaambia wazee na wamama, usiogope kumtumikia Yesu katika roho na kweli, wala usiwe na uoga wa kufanya kazi ya Yesu. Wewe ni mtumishi wa Yesu na Yesu anakutambua. Makofi kwa Yesu. Ninataka kuacha hii nafasi leo, siendi sana, naacha tu nafasi kidogo ya kuelewa maandiko. Kama una swali tuanze, alafu mimi pia nitaleta swali langu. Leo nimeacha mapema tu, tuende nyumbani mapema. Karibu, nimefundisha kuhusu mwanamke. Peana mic, nani yuko na swali, nani ana changizo, nani ana la kuongea. Ila kabla ya hiyo, ya kwamba kuna andiko moja Wakorintho wa kwanza nafikiri 11 imempa mwanamke uhuru wa mambo matatu. Unajua hata hizi nywele nazo zimepewa step ngapi? Tatu. Ya kwanza ni unyoe, ya pili ukate, ya tatu ufunge kitambaa. Si ni sawa? Sasa hizi vitu zote ziko katika Biblia. Yoyote ile atakayechagua mtu ni sawa kwake, lakini tusipoelewa tunaweza kusukuma mambo ambayo sio na roho akatukasirikia. Hebu peana maiki kwa mtu. Karibu mama Otieno. Piga makofi wakati anaongea. Karibu mama, karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nauliza hivi, mahali umesema pale kwamba mtu kama tunakuwa tumewacha kila kitu, basi utawacha kila kitu, utatembea tuputupu. Mimi hapo nauliza, kuna yule alikuwa ni nani alikuwa anatembea na Yesu, anamuuliza Yesu, sijui ni kitabu gani, basi mwalimu, nifanye nini ile nikufuate? Kwa sababu nimeacha vyote, nimetii amri. Sasa bado nifanye nini? Nataka nikufuate. Sasa Yesu akamwambia bado kitu kimoja, enda ukause mali yako yote ugawanyie maskini, kisha unifuate.
Ndio.
Sasa hapo ndio sielewi, maanake huyu ndugu ni kama alikasirika hapo bwana, sijui hapo ndio naomba, sielewi hapo.
Hapo kwa mali ni sawa sawa. Sijui kama kuna mtu atamsaidia, tusaidiane. Huyu ndugu alikuwa ameulizwa na Yesu akasema nishaacha vitu vyote, lakini sasa alipoambiwa akauze mali yake akakataa. Ni sawa? Mali ile aliyoipata kabla hajampokea Yesu, sasa ni akubali kuitumikia kwa kazi ya Yesu ama aipeane watu, aanze kuwa na roho ya ukarimu. Lakini yeye alikuwa ameshikilia vile vile kwamba mali yake hataiacha na hatapeana mtu. Hata sasa hivi ikiwa unaabudu mali na humwabudu Yesu, hakuna mahali unaenda. Yesu alitaka kujua kwamba huyu mtu anaweza kuachilia mali zake kwa ajili yangu. Na maswali mengine ya Yesu ilikuwa ni kumjaribu mtu aone imani yake iko kiasi gani. Lakini yule mtu alishindwa, akasema kama kuacha mali basi mimi wacha nisonge na mbele. Lakini angeacha hizo mali, ndani ya Yesu pia kuna mali ambapo angepata nyingi zaidi ya zile ambazo amekatalia. Sijui kama umenielewa.
Kwa angeuza zile mali kweli akagawia maskini ama?
Yesu anaongea kwa mafumbo na misemo. Kumwelewa Yesu anazunguka hivi. Jana nikawa nazungumza, nasema si watu wote wanaofukuza swara huwa wanamshika, lakini yule aliyemshika huwa amemfukuza. Sasa Yesu anazunguka hivi, anakujibu swali ili utafute jibu mwenyewe. Hakumwambia akauze, amemwambia kwa mfano huo, lakini yule mtu alikuwa achukue ile mali atumie kwa kazi za Yesu na kusaidia wasiojiweza. Kwa sababu kuna watu wana mali. Pigia Yesu makofi.
Kuna watu wana mali na wameshikilia mali zao, hawawezi kuachilia. Kwa hiyo anapookoka na kumfuata Yesu, sasa zile pesa atumie kwa Yesu na asaidie na wengine walio na mahitaji. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwingine, mwingine, tusaidianeni. Leo nimeacha hii nafasi mapema, kuna mzee Tuti atakuja hapa baadaye. Kuna mwingine, tusaidianeni kwa mambo na maswali. Okay, nilikuwa nataka kuzungumzia jambo kuhusu kuelewa maandiko, na mimi pia nauliza pia mimi, si ni sawa? Ili tupate kuchanganua kitu kidogo. Maandiko katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema mwanamke asivae mavazi ya mwanamume na mwanamume naye asivae mavazi ya mwanamke. Andiko likashuka mpaka likaja kwa Timotheo wa kwanza 2:9. Sisi na tuvae nguo za kustiri. Si ni sawa? Nguo ya kustiri inamaanisha ni nguo ambayo imekufunika vizuri na uko sawa. Lakini nijieleze kidogo. Mavazi, kuna nguo ya kustiri, kuna nguo nzuri na kuna nguo mbaya. Sasa nguo ya kustiri ni ile ambayo imekufunika mwili wote, na unaweza kuvaa nguo nzuri kama hii yangu, niko smart. Sasa sawa, hii ni nguo nzuri tu, si sawa? Lakini kuna nguo mbaya ambayo sasa umevaa makwapa wazi, matiti nusu na maskati mafupi, hiyo inaitwa nguo mbaya. Lakini nguo nzuri na nguo ya kustiri huwa zinaweza kuendana. Kwa mfano, hebu simama mama pasta. Mama pasta leo amevaa, sitaki lawama, ndio maana natumia mfano kwa nyumbani, sitaki lawama. Mama pasta leo amevaa nguo nzuri kwa sababu amevaa skirt na blouse na anapendeza nayo, si sawa? Lakini angevaa dera, ni nguo ya kumstiri. Si kama unaelewa? Dera imemstiri, maana imemfunika sehemu zote za mwili. Lakini ile ni nguo nzuri, si dhambi. Ni nguo nzuri, si ndio? Lakini kuna nguo mbaya ambayo sasa ni mbaya. Sasa nilikuwa naleta mfano huo nikisema hivi, kuna ndoto ambazo zilikuja hapa kitambo ambazo zilikuwa zinasema kwamba nimeonyeshwa ya kwamba kuna wamama hapa ndani wanavaa baika na wanavaa zile kamata ngozi ndefu na fupi, alafu wanavaa madera juu yake wanafunika. Hiyo bado ni dhambi, kwa sababu Yesu hapendezwi na mabaika na hizo kamata ngozi zinazofichwa ndani. Nataka tuende tu vizuri, yaani roho si mimi, ni roho amene. Nataka kidogo tuelewe hili jambo. Okay, tukirudi kwa vazi la kustiri. Vazi la kustiri ni kwamba Magi pale, ama vazi zuri, Magi pale amevaa rinda, alafu Magi akaona kwamba nikienda kanisani pengine nitakuwa niko katika hali zangu za mwezi, chupi peke yake haitatosha, wacha niongeze na baika, hata hiyo ikipita itakuta baika iko, lakini baika iko ndani, alafu juu akavaa skati. Huyu mtu amefanya dhambi ama hajafanya dhambi, ama yuko katika hali gani? Nataka kuelewa, amejistiri ama namna gani? Inueni mkono, tunataka tuchambue mambo mengine ambayo ni madogo madogo, tuangalie ukweli uko wapi. Hebu nipe mkono wako, nipe mkono wako. Ameona kwamba leo hali zangu si nzuri, nimevaa skati yangu nzuri kabisa mpaka chini vile Magi amevaa, lakini akaona kwa vile hali ilivyo aongeze na baika ili ajizibe zaidi, hata kukitokea accident ya magari yale mnayoyajua nayokimbia kule mwezini, yawe au awe anastiri. Karibu ndugu yangu Baraka, hebu jieleze vizuri. Nataka tuelewe haya mambo kwa njia nzuri, maana kuna lawama zingine na tunataka tujue kwamba huyu roho ananena vipi, eh?
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tukiangalia kwa mtazamo wa ndani zaidi katika vazi la kustiri, ni nguo ambayo haionyeshi uchi wa mtu,
Ndiyo. Amina.
na kuna ile hali ya kujikinga, pengine hiyo point ambayo ulikuwa unasema.
Ehe. Eh.
Sasa huyu mtu hayuko hali yake ya kawaida, manake ingekuwa kawaida angevaa ile vazi ya kujistiri kawaida, lakini sasa pengine kuna hii safari ya kule mwezini na anahofia pengine inaweza kumletea aibu.
Ehe. Mm. Ndiyo. Ehe. Eh.
Sasa ni lazima pia ile aibu aifinike mbele ya watu na hata mbele ya kanisa.
Ehe.
Sasa akifanya vile, hii si dhambi na hii ni mwelekeo mzuri, kwa sababu hebu mtu awe yuko pale alafu anaonekana kama
Mm. Nguo nyeupe labda imechafuka.
alafu imechafuka kidogo.
Mm.
Sasa ile haileti mtazamo mzuri, lakini akiwa pengine amejistiri vizuri, ile naona yuko sawa mbele za Mungu na hata mbele za wanadamu.
Eh. Amina. Sasa wewe kwa mtazamo wako akivaa baika si sawa, si mbaya.
Kwa mtazamo wangu si mbaya, hiyo ni sawa.
Pigia Yesu makofi kidogo kidogo, tosha tosha tosha. Tosha, usipige makofi mazito. Sasa tunataka tuelewe kustirika ni vipi. Unajua tulichukua mambo haraka haraka. Kustirika ni vipi? Sio dera tu ndio kustirika. Nataka tuelewe kidogo kama mmemwelewa Karabu. Dera tu sio kustirika. Kustirika ni vipi? Kabla sijaongea nataka Tuti aongee kwa sababu ameinua mkono. Naongea kwa kichache, tusaidianeni jamani. Na kama una jambo lingine linakusumbua akili, inua tu mkono. Sisi tunataka tupate ukweli. Ehe.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nitasema ninaunga mkono ripoti ya Karabu na pia kuchangia hiyo kustiri ni vipi.
Ndio.
Kustiri nafikiri ni kuficha, yaani uchi mwili, yaani sehemu ya mwili isionekane.
Ndio. Ndio.
Na hata hiyo baika pia bado ni kujistiri.
Ehe.
Maana kwa kweli tuseme vile umehubiri vizuri, ukasema wanawake wanaweza kuhudumu.
Eh. Eh.
Tuseme kwa mfano kuna mama hapo amesimama, mama ndio wewe sasa, anahudumu na ako katika hiyo hali ambayo umesema, na hakujiwekea ulinzi wa vile wanajua wanajiwekeana, alafu hiyo hali impate ianze kutoka, aonekane tu amechafuka.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Ndio. Mm. Ehe.
Yale mahubiri yote ambayo atakuwa amehubiri yatapotea, bali tutaanza kusema na yule naye alikuwa anajifanya nini.
Ndio.
Tumsifu Yesu.
Ehe. Eh.
Kwa mfano kuna kitendo kilitokea kule bungeni, kuna mama alionekana hivi na akaonekana amechafuka, kumaanisha hakujistiri vizuri.
Eh. Mm. Ndio. Mhm.
Hiyo kitu ilisumbua sana ulimwengu. Tumsifu Yesu.
Ndio.
Kwa hivyo kwangu mimi ni kujistiri katika hiyo hali ya kujivaa hiyo baika, maana yeye mwenyewe anajijua.
Amen. Mm. Ndio. Ndio.
Sasa anajua anaenda kuhudumu ama anaenda mahali kuna watu, lazima ajikinge, na katika kule kujikinga ndio kujistiri kulingana na hiyo hali ambayo wao wenyewe wanapitia, lakini zaidi ya yote wataongea.
Yes. Ndio. Ndio. Amina.
Nikijibu swali la mama, kuna mama ameuliza hapa, nilikuwa nikitafakari, amesema ya kwamba Yesu akaulizwa nifanye nini ili ni urithi ufalme wa mbinguni?
Yule pale. Eh.
Na Yesu naye akajibu, kauze vile ulivyo navyo kisha upatie maskini, alafu unifuate.
Yes.
Nilikuwa nikitafakari hilo jambo, ni kwamba yule mtu alikuwa amejipatia mali kwa njia ya dhuluma. Tumsifu Yesu.
Ehe. Amina.
Maana Yesu anakuona kutoka ndani, anakuona vile ulivyo.
Yes.
Kwa hivyo alikuwa na mali nyingi, lakini zile mali alizipata kwa njia ya kudhulumu.
Ehe. Mm. Ndio.
Kwa mfano, Zakayo alipopatana na Yesu, akamwambia leo nitakuwa nyumbani mwako.
Ehe. Mm.
Zakayo baada ya Yesu kumtembelea ama baada ya kumpokea Yesu, alijiona vile alikuwa akidhulumu watu.
Mm. Ndio.
Zakayo mwenyewe akasema ya kwamba ikiwa kuna mtu nilimdhulumu, akuje nimregeshee mali yake.
Eh. Ndio.
So mali aliyokuwa nayo hakujipatia kwa njia ya haki.
Mm. Yes.
Ndiposa Yesu alikuwa anamwambia ya kwamba ukitaka kunifuata mimi, maana mimi nasimamia haki, ni lazima uende kulingana na sheria zangu za kuwa mwenye haki.
Mm.
Kwa hivyo zile mali zilipatikana kwa njia ya dhambi, kwa njia nyingine ni kuacha dhambi.
Amina. Makofi mazuri. Sasa Tuti, nataka kidogo tupanue pointi yako ndio niendelee na ile yangu.
Nataka kusema kwamba mtu akiokoka na alikuwa amepata mali kiudhalimu, sasa azunguke akiwaregeshea wenyewe wote, alafu ndio hebu hapo tueleze, kwa sababu
Yaani kulingana na pointi ya Yesu pale alipoongea na alipokutana na Zakayo, ama Zakayo baada ya kumpokea Yesu, maana Zakayo si alitamani kumuona Yesu na akamuona, hata akamwambia nitakuwa nyumbani kwako, nitakuwa mgeni wako.
Ndio.
Ni Zakayo mwenyewe ndiye alisema, sio Yesu alimwambia.
Yes. Au alijitolea.
Alijitolea, yani aligundua baada ya kumpokea Yesu,
Aha. Makofi, makofi kwanza, makofi, point hiyo. Makofi kwanza.
baada ya kumpokea Yesu na akajiona zile dhambi zake, dhamira yake ikamshuhudia vile alikuwa akipata vile vitu si njia ya haki, na akahukumika kwa hilo, na akaona ni vyema maana alitangaza mwenyewe, ikiwa kuna mtu nimemdhulumu aje nimregeshee.
Endelea. Yes. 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 Ndio.
Unaona? So alisema mwenyewe, na kama umesema mwenyewe fanya, kama ukiongozwa na hivyo na Roho fanya, kama hukuongozwa pia, kama vile yule mwingine hakuongozwa, alienda na uzuri wake na ikawa hivyo.
Yes. Amina.
Barikiwa.
Ni Roho akuongoze. Makofi mazuri. Narudi kwa pointi yetu, karamu bado hatujamalizana. Sasa umesema si vibaya mtu akibabaika akiwa amejistiri, ni nguo ya kustiri, naeleweka tena imekubalika. Sasa tulikuwa tunataka tujue, wakati mtu anasimama hapa na kusema nimeongozwa na Roho kwamba kuna wamama wanavaa mabaika na wanavaa makamata ngozi na Yesu amekataa. Hebu tuambie, huyu Roho huwa ameleta ujumbe gani ili tupate, unajua sasa tunataka tumuelewe huyu Roho vizuri, kwa sababu mtu anasema yani yeye hakuona mtu amevaa kwa macho, lakini ameletewa katika njozi na maono kwamba kuna wamama ndani wana mabaika na wana makamata ngozi, lakini nje wamevaa dera na skati ndefu ndefu. Yesu apendezwi na hiyo. Hiyo itasemaje? Hebu tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninachojua mimi na hata nikikuona wewe siwezi kukutambua hali yako ni ipi ama kukujua vizuri, lakini jinsi muongeo wako na nikiishi na wewe nitakujua tabia zako na mwenendo wako.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Sasa sisi ambao tumeokoka sana ni tuwe lazima tunaingia katika mtazamo wa roho, manake roho za uasi zipo na roho wa Mungu yupo, na huyu roho wa Mungu anatenda kazi na hii roho ya uasi inatenda kazi, zinafanana.
Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Tena ziko na utambuzi.
Sasa hii roho ya uasi ndio huwa inakuja sana kwa nguvu. Mtu akivaa baika peke yake akitembea, hiyo direct wewe moja kwa moja unabana mlangoni, hauna no compromise kwa Mungu.
Direct. Amina. Ehe.
Lakini umevaa baika, umevaa skati, umestiri mwili, hapo kwa Mungu na kibali.
Ehe. Amina.
Warumi ni nini, Wakorintho wa pili nafikiri sijui 11 hapo kuna yule nino roho mchafu pale.
Ehe.
Nimesahau hiyo kifungu, Wakorintho, nafikiri Wakorintho wa pili.
Endelea tu ukiketi utatuambia.
Sasa ile roho huwa inakuja mfano ya kwamba ina uungu ndani, lakini kumbe ni malaika wa giza amejificha, amevaa roho ya nuru kiasi, ili atupoteze sisi na kutuangamiza.
Ehe. Ndio anatuonyesha hayo maono. Ehe.
Na nikitafakari saa hii, wale walionena hivyo hata hawako miongoni mwetu.
Ndio.
Ile roho imewasukuma nje, kwa sababu mahali roho wa giza akiwa yuko na roho wa nuru akiwa hapo, ile roho wa giza huwa anasukumwa nje na ile roho ya nuru.
Ehe. Ehe. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo pia sisi nasi tukipata mtazamo kama ule, mtu akija kwako ameniambia wewe unavaa sijui vest ukitembea huko ama ukiingia kanisani, nitasema sawa, nimesikia, lakini wacha pia nami niingie ndani maombi, nitafakari hii roho Yesu anifunulie, kama iko kwangu kweli, ing'oke iende kuzimu.
Amina. Keti tu ndugu Karabu, inapendeza. Nionyeshe marafiki zako nami nitakwambia tabia zako. Ukinionyesha rafiki zako fulani.